Tukirejea hapa jijini, watu 21 wakiwemo walinzi wa klabu ya Kettle House walizuiliwa na maafisa wa polisi baada ya kuwashambulia wanahabari na maafisa wa polisi walioandamana na maafisa wa NACADA katika operesheni dhidi ya wauzaji na watumizi wa shisha. Maafisa hao na wanahabari kutoka mashirika mbalimbali walivamiwa na vifaa vyao vya kazi kuharibiwa katika klabu hiyo inayokisiwa kumilikiwa na mwanasiasa mmoja wa kike wa mrengo wa UDA jijini Nairobi. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Ijumaa usiku katika klabu ya Kettle House jijini Nairobi, walinzi wa klabu hii wakikabiliana na maafisa wa NACADA na wanahabari waliokuwa wakiangazia jinsi operesheni dhidi ya mauzo na uvutaji wa shisha ulivyokuwa ukiendelea. Pata shika hii inakosa kunaswa vizuri, kwani mpiga picha wa Citizen TV Lawrence Tikolo alipigwa ngumi na mmoja wa walinzi hawa akimshurutisha kutopiga picha kilichokuwa kikiendelea. Kamera yake pia iliharibiwa. Polisi waliokuwa wameandamana na maafisa wa NACADA wakiingilia kati, japo nao pia wakakabiliwa na walinzi wa klabu hii inayokisiwa kumilikiwa na mwanasiasa mmoja wa kike wa mrengo wa UDA. Baada ya kugundua kuwa walikuwa wameshambulia maafisa wa usalama, walinzi hao walijaribu kuelekea chooni kubadili nguo. Hata hivyo, mmoja baada ya mwingine walikamatwa, kwani maafisa wa usalama walikuwa tayari wamehifadhi sura zao. Akijaribu kukwepa maafisa wa polisi, jamaa huyu alibebwa hobela hobela hadi ndani ya lori hili lililokuwa likisubiri nje. Huyu naye hakusazwa, simu zake akizipigia hewani, wengine wakishikwa na vyombo vya kuvutia shisha vitakavyotumika kama ushahidi dhidi yao.
Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers or the assaults, the ones who were assaulting the officers. They are in our custody to face the charges of assaulting officers while on duty.
Wanahabari waliokuwemo walishambuliwa na walinzi wa klabu hii wakikadiria majeraha na hasara ya uharibifu wa vyombo vyao.
Some of them have been injured, and I advise they are going to record statements to the station we are going to, so that the correct charges will be preferred against those involved.
Afisa mkuu mtendaji wa baraza la wanahabari nchini MCK David Omwoyo akikemea vikali shambulizi dhidi ya wanahabari. Kwenye taarifa yake, Omwoyo alipongeza maafisa wa polisi kwa kuwakamata washambulizi hao na kutoa wito kwa idara husika kuhakikisha kuwa wanahabari walioumizwa wanafidiwa vilivyo na vyombo vyao kununuliwa upya na usimamizi wa eneo hili la burudani. Washukiwa hao wanatarajiwa mahakamani siku ya Jumatatu, huku NACADA ikiapa kuendeleza operesheni zake licha ya mashambulizi. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.